Huko pwani ya Kenya tunazo taarifa kuwa shirika la wanahabari wanawake nchini Kenya almaarufu AMWIK limeandaa warsha siku mbili mjini humo kwa lengo la kuelimisha wanahabari, wanaharakati na viongozi mbalimbali kuhusiana na visa vya dhulma na unyanyasaji wa kijinsia mitandaoni. Mwandishi wetu Mishi Harun alikuwa miongoni mwa washiriki na hapa anatujuza zaidi.
Shukran sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii adhimu ili niweze kumjuza mtazamaji kule nje kuhusiana na warsha hii ambayo imefanyika katika eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, iliyoandaliwa na shirika la wanahabari wanawake nchini Kenya katika eneo hili la Mombasa. Kwa hakika warsha hii ilihusiana na suala la dhulma na unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao ambayo inaonekana kwamba ni asilimia kubwa, takriban 90% ya wanawake wanakuwa wanapitia visa hivi vya dhulma na unyanyasaji kupitia mitandao, na hatimaye wengi wao kuishia kupatwa na msongo wa mawazo na wengine pia kupelekea kuweza kupoteza maisha yao. Mengi zaidi tuingie ndani ili tuweze kusikiliza maoni mbalimbali kutoka kwa wote waliohudhuria katika warsha hii.
Hii warsha ambayo imeandaliwa na shirika la waandishi wanawake ambalo linajulikana kama Association of Media Women in Kenya, imeandaliwa kuweza kuzungumzia hili swala la technology facilitated gender based violence, swala ambalo limekuwa tata katika jamii, swala ambalo limeanza kukithiri na linalenga watu wengi mitandaoni, linalenga waandishi wa habari, linalenga wapiganiaji wa haki za kibinadamu, linalenga wanasiasa na watu wengine ambao wana umaarufu katika jamii. Kwa hiyo hii warsha tutakuwa tukiwafundisha vile wanaweza kukabiliana na janga hili, kwa sababu limeanza kuwa janga hapa Mombasa. Nimesikia watu wakizungumza kwamba limeweza kuathiri watu wengi sana sana, watu ambao tunaita influencers ama wale wana umaarufu katika jamii.
Hayo yalikuwa maoni yake Bi Mary Mwenda, mtazamaji ambaye ni mwendesha warsha hii. Na kwa sasa hivi tumpishe Bi Lilian Karuga ambaye pia ni mwanaharakati na atatujuza ni kwa nini visa hivi vya dhulma na unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao vinakuwa kwa kasi.
Dhulma za unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao tumeona zimeleta madhara mengi sana katika jamii yetu, na nitaongelea namna chache tu, nitagusia ni nini ama ni kwa nini tunajipata waathiriwa katika janga hili. Unapata kuona ukiwa na mpenzi wako ama mume wako ama mke wako, aidha wa kihalali, wa kisheria, unapata pale mapenzi yakiwa yamepamba moto, unaona pengine mko na ile long distance relationship, mnaambiana mtumiane picha za uchi, mnapigiana zile video calls zikiwa uchi. Mwisho wa siku unapata kuona zinatuathiri kisaikolojia, zinatuathiri katika heshima yetu kushuka katika jamii. Wengine hata pia unaona inafikia wakati wanapatikana na zile fikra za kutaka kujiua.
Swala la dhulma na unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao miongoni mwa jamii limekuwa swala tata kutokana na maoni mbalimbali yaliyoweza kutolewa na wanaharakati katika warsha hii ambayo imefanyika katika mji wa Mombasa, huku
Dhulma na unyanyasaji kupitia mitandao ya kijamii inafanyika kwa sababu kuna sheria ilitungwa hapa nchini 2018 ambayo haifuatilii. Lakini vile vile mimi ninaona ni kwa sababu pia ni hakuna elimu ya kutosha kuhusiana na dhuluma ambazo zinafanyika katika mitandao. Mi naona jambo kama hili watu wamechukulia geni, lakini in reality ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu. Therefore, ni jukumu la serikali ku make sure ya kwamba wanaweza kuelimisha jamii, ambao ni kazi ambayo sisi tunafanya kwa sana, kuelimisha jamii kuhusiana na dhulma jinsi ya mitandao, na kwamba kuna ile help out there. Unanielewa? Ikiwa umedhulumiwa kwa mitandao kuna help out there. Sasa kazi yetu ni kuwa tunaelimisha jamii, kuambia kwamba kuna sheria ambayo mtu anaweza fuatilia akapata haki yake. Hilo ni jambo la kwanza, na pia kuelekeza ili wapate msaada kwa sababu wamedhulumiwa.
tukiamini kwamba serikali pamoja na mashirika husika yataweza kushikana ili kuweza kuzika swala hili katika kaburi la sahau. Nikiripoti katika eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mishi Harun wa Swahili Voice.